Kwanza niseme kwamba mashindano ni mazuri licha ya kwamba bado hayajafanyika, lakini kwa namna ambavyo maandalizi yameanza kufanyika itakuwa ni brilliant, kwa sababu mwaka jana tulifanya kwa mara ya kwanza na tuliona namna ambavyo mwitikio ulivyokuwa, lakini pia maandalizi yalivyokuwa na watu walifurahi kwa maana ya washiriki. Lakini kwa msimu huu kuna vitu vimeongezeka. Mwaka jana tulikuwa na dance peke yake, lakini mwaka huu Mheshimiwa Naibu Spika ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ndiye mdhamini mkuu wa mashindano haya, akaona kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike pia kwa wale wengine ambao wana vipaji. Kwa alichokifanya ni kutushauri sisi kama waratibu na kamati kwamba kuna baadhi ya michezo inabidi iongezeke, kama mchezo kama kuimba, kutakuwa na mashindano ya kuimba, lakini pia kutakuwa na kusheki. Tunafahamu kuna watu ambao wana dance lakini kusheki hawawezi, na kuna watu ambao wanasheki lakini kudance hawawezi. Kwa hiyo kipengele hicho kimeongezeka. Lakini pia kwa sasa kuna issue za mitindo zimekuwa zikifanya vizuri kwa maana ya fashion, nayo akaona ni sehemu ya fursa kwa vijana kuhakikisha kwamba wakazi wa Mbeya na Watanzania wote kwa ujumla ambao watashiriki mashindano haya basi kuwe na kipengele pia cha kushindana katika mitindo. Kwa hiyo ni moja kati ya michezo ambayo ya shindano ambalo limeongezeka kwa mwaka huu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wakazi wa Mbeya mjini na Watanzania wote kwa ujumla kwamba mwaka huu utakuwa ni hatari kuliko mwaka uliopita, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vimeongezeka na hata maandalizi pia yamekuwa ni maandalizi makubwa, mipango imekuwa mikubwa. Kwa hiyo kitu kikubwa mimi niwasisitize tu kwamba watu wajitokeze kwa wingi kushiriki, na hata zawadi naamini pia zitaboreshwa, kwa sababu ni swala lingine ambalo amelizingatia sana mdhamini mkuu ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini na mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba maandalizi yako vizuri, na muda ukifika wa kuwaambia yale mengine ambayo tunapaswa kueleza wananchi basi wataambiwa.
Na tumeambiwa kwamba mashindano haya kuna tarehe ambayo imetangazwa rasmi ya kufanyika kwa mashindano haya. Na vipi hiyo tarehe na yatakuwa yakifanyika wapi?
Okay, kwanza kabisa usajili umeanza toka hapo jana tarehe 4, manake unaendelea mpaka tarehe 20. Kwa hiyo kwa yule ambaye anahitaji kushiriki kwenye mashindano haya anahitaji kujisajili, na namna ya kujisajili hakuna masharti makubwa sana, kwa sababu tunaamini kuna wale ambao wanashiriki kama solo kwa maana ya mtu mmoja mmoja, lakini kuna wale ambao wanashiriki kama groups. Kwa hiyo utajisajili kulingana na vile ambavyo wewe unashiriki kwenye kikundi au mtu mmoja mmoja. Na tunasema kwamba kwa msimu huu ukishiriki kwenye shindano moja hautakiwi kujirudia kwenye shindano jingine, kwa maana ya kwamba inawezekana kwenye kikundi kuna mtu mmoja anaweza kusheki na kudance. Sasa kama mmeshajisajili kama kikundi kwenye kudance, basi mtu huyo mmoja haruhusiwi kwenda kujisajili kwenye kusheki. Lakini kama amejisajili kwenye kusheki, basi haruhusiwi kwenda kwenye nini? Kwenye kudance. Kwa hiyo hivyo ndio naweza kusema hayo ndio masharti ambayo yamewekwa. Lakini uzinduzi wa mashindano yenyewe itakuwa ni tarehe 23 ya mwezi wa 10 2021, na mashindano yatafanyika pale katika viwanja vya chuo cha uhasibu TIA. Ni uwanja ambao upo center na kila mmoja anaweza akafika pale kwa urahisi kabisa. Lakini kabla ile tarehe 23 kufika, nafikiri tutakutana na wale washiriki ambao tayari watakuwa wameshajisajili kwa ajili ya kuzungumza nao, na tutawaambia ni lini ambapo tutakutana nao, lakini itakuwa ni katikati ya tarehe 20 mpaka 23 ili tuweze kuona namna gani tunajipanga vizuri na kuweza kufanya kitu chetu kuwa poa kabisa.
Na moja kwa moja tukisalia kwenye Tulia Street Talent Competition, ni watu wa aina gani ambao wanaruhusiwa kuja kushiriki, nikiwa na maana kwamba je, ni wakazi wa Mbeya pekee ama utaratibu ukoje?
Kwa mwaka jana tulifanya wale wa Mbeya mjini, lakini kwa mwaka huu tumeona tutanue wigo zaidi ili kuwapa fursa pia na watu wengine, lakini pia kuwafanya wakazi wa Mbeya mjini pia nao kupata changamoto na kujifunza kupitia watu wengine. Kwa hiyo kwa mwaka huu yeyote yule ambaye anakuwa amefikishiwa taarifa hizi au amezipata taarifa hizi ni ruksa kushiriki, kwa maana ya kwamba wewe unatoka mkoa mwingine, wewe unatoka wilaya nyingine, wewe unatoka sehemu yoyote ile ambayo, lakini wewe ni Mtanzania, basi unaruhusiwa kushiriki mashindano haya.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania?
Mimi niwaambie tu kwamba Tulia Trust huwa hatubipu, huwa tukiamua kufanya tunafanya kweli. Nafikiri wameona tamasha la ngoma kwa mara ya kwanza Mbeya mjini limefanyika, namna ambavyo limekuwa bora, na tunaamini kwa mwakani litakuwa bora zaidi. Lakini kwa mashindano haya pia niwaambie yatakuwa bora, na ubora wake unaweza ukazidi pia hata lile tamasha la ngoma kwa maana ya maandalizi, kwa sababu kuna vitu ambavyo vitaongezeka. Tumeona changamoto na tumevifikiria vitu vingi zaidi. Kwa hiyo washiriki wajitokeze kwa kiwango kikubwa sana na watu waje kushiriki, kwa sababu hii ni fursa. Utakutana na watu mbalimbali, lakini hata wale washindi pia naamini Sisi kama waandaaji kuna namna ambavyo tutawatengenezea kuweza kufikia ndoto zao. Kwa hiyo waje kushiriki. Ukiachana na zawadi, kwangu mimi huwa naona ni kitu kidogo sana mtu kukuzawadia zawadi ya shindano, lakini connection ndio kitu kikubwa sana. Hata Mheshimiwa Naibu Spika pia naye alishazungumza wakati anatafuta nafasi ya kuwa mbunge wa Mbeya mjini kwamba yeye ni mama wa connection. Kwa hiyo anafanyaje kuwapa connection wakazi wa jiji la Mbeya? Basi ni kuhakikisha kwamba anawatafutia fursa kulingana na nafasi kila mmoja aliyokuwa nayo. Kwa hiyo wito wangu ni kwa vijana, wazee, hata watoto kushiriki ili waweze kutengenezewa connection, na hii ni fursa kubwa sana kwa upande wao.
Naam, Tanzania, kauli mbiu ya mashindano haya inasema fursa, kipaji chako fursa yako. Naitwa Joshua Mwakanolo kutoka Big Star Online TV. Asante sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.